Za mwisho. Na bila ya shaka tumepata kushuhudia sisi wenyewe alama chungu nzima katika alama mbalimbali za kiyama, katika alama mbalimbali zinazojulisha juu ya kuwa sisi tumo ndani ya zama za mwisho, katika alama alizotuelezea mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasualu alladhi yatrahu nafsahu binafsihi, fasualu alladhi yatrahu nafsuhu binafsihi, suali ambalo linajijenga lenyewe kwa lenyewe, mata saa, kwani kiyama hasa ni lini? Mada hii kiyama ni lini ni mada nyeti sana, na Qur'ani tukufu imeelezea vya kutosha. Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimeelezea vya kutosha, lakini leo wetosheka na aya nambari 187 katika Suratul A'raf. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala namna ahadi aliyoiweka juu ya ujio wa siku ya Kiyama. Allah anasema, yasalunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghtah yasalunaka ka'annaka hafiyyun 'anha qul innama 'ilmuha 'inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Yasalunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha, wanakuuliza ewe Muhammad, qiyama hasa ni lini, ni wakati gani hasa? Qul innama ilmuha 'inda rabbi, sema ewe Muhammad, wajibu ewe Muhammad, nyoosha maelezo ewe Muhammad, waambie ya kuwa ilmu ya kiyama ni lini, hilo liko kwa Mola wangu mlezi. Lakini Mola wangu mlezi alichoahidi sasa, la yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna atakayeipanga na kuipangilia wakati wake hasa, muda wake hasa, wiki yake hasa, isipokuwa yeye peke yake Mola wangu mlezi. Thaqulat fi samawati wal ard, hili la kiyama ni lini limekuwa zito mno juu ya mbingu zote na ardhi zote. Ahadi ya Mola sasa, sikiliza Muislamu, sikiliza Muislamu, Allah anaahidi nini? La ta'tikum illa baghta, enyi viumbe ninawaahidi ya kuwa, enyi viumbe ninawaahidi ya kuwa kiyama haitowajia isipokuwa ghafla tu. Subhanallah. Allah anasema paragumu la kiyama atalipuliza ghafla bin vu, ili hali sote tumeghafilika, Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza mara kwa mara, kiyama ni lini? Akhbari za kiyama, mwaka gani, mwezi gani, wiki gani, muda gani, taimu gani? Kana kwamba Muhammad wewe ni mjuzi juu ya hilo, wakati ujuzi wa jambo hili liko kwangu mimi Allah. Qul, sema tena kwa mara ya pili, innama ilmuha inda Allah, hakika si vinginevyo ilmu ya kiyama ni lini, hilo liko kwa Mola wangu Allah. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu maskini wa Mungu hawalijui hilo. Nahnu fi akhiri zaman, sisi tumo ndani ya zama za mwisho kabisa. Miongoni mwa alama, miongoni mwa viashiria vinavyoashiria ya kuwa tayari tumo ndani ya zama za mwisho, asbaha almarufu fihi munkara, mema mazuri yanaonekanika kuwa ndio maovu na mabaya. Wa asbaha almunkaru fihi ma'rufa, na mabaya, maovu, machafu yanaonekanika ndiyo kuwa ni mazuri. Miongoni mwa alama zinazothibitisha ya kuwa tumo ndani ya zama za mwisho, mambo yatakuwa vice versa. Wema wataitwa kuwa ni wabaya na siasa kali. Mambo mema, maadili mema, akhlaki njema, tabia njema zitachukuliwa na kusemwa ya kuwa ni kujidai, ni kujitakasa, ni kujifanya mcha Mungu sana na kadha wa kadha, na mabaya na maovu na machafu yataonekanika kuwa ndiyo mazuri. Nahnu fi akhiri zaman, sisi tumo ndani ya zama za mwisho. Miongoni mwa alama za zama za mwisho, vitu vitabadilishwa majina yake halisi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema pombe zitanywewa kwa wingi na majina yake yatabadilishwa. Utasikia leo unaambiwa ni fahari ya Tanzania, sijui dhahabu ya nini, sijui inaitwa gold, inaitwa dhahabu, inaitwa majina mengi sana. Naam, nahnu fi akhir zaman, sisi tumo ndani ya zama za mwisho. Fi hadha azzaman asbahat alfahishatu alaqa, zama hizi ndugu zangu, maovu, machafu, zinaa, liwati, ushoga, usagaji, eti mambo haya yanaitwa kuwa ni mahusiano. Majina yanabadilika. Straightforward, manake wewe ni mzinifu, lakini wanageuza umo ndani ya mahusiano, yani wewe umo ndani ya dhambi ya zinaa. Wanapunguza vitu makali. Katika alama, miongoni mwa alama za zama za mwisho ni maovu kupambwa na kupambiwa. Maovu leo, machafu leo huitwa mahusiano. Mahusiano yapi sasa? Ndugu zangu, ikiwa zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa katika Uislamu, dhambi nambari 1 ni shirki, dhambi nambari 2 ni kuua, dhambi nambari 3 ni zinaa. Liwati, ushoga na usagaji, niambieni ukubwa wake mbele ya Allah itakuwaje? Ikiwa kumwendea tu mwanamke mbele asiye halali yako, wewe umeingia katika top 3 ya madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wewe mwanaume mzima unayeingiliwa kinyume na maumbile, madhambi haya yanashika nafasi ya ngapi kwa ukubwa? Nahnu fi akhir zaman asbahat almithliyatu hurriya, Ambacho ushoga, usagaji tunaambiwa ni choice, tunaambiwa ni masuala ya uhuru wa mtu, tunaambiwa ni homoni ghafla zimegeuka, badala ya kuwa za kiume zimekuwa za kike. Sisi tumo ndani ya zama za mwisho, ndugu zangu, tuko katika zama za mwisho. Sikiliza hadithi hii aliyoipokea Imamu Suyuti katika kitabu cha Ad-Durru Al-Manthur, juzuu ya 7 kurasa 474. Nataka utege sikio lako kwa dhati kabisa. Al-Imamu Suyuti amepokea hadithi hii katika kitabu chake cha Ad-Durru Al-Manthur juzuu ya 7 ukurasa 474. Min babi amanati al-ilmi, na katika mlango wa amana ya ilmu, Al-Imamu Abu Hatim ameidhoofisha hadithi hii na wengine wakasema ni hadithul mawdu', ingawa Al-Imamu Suyuti ameikubali na kuitaja katika kitabu chake cha Ad-Durru Al-Manthur. Katika hadithi iliyo ndefu kabisa, hadithi ya Salman Al-Farisi alipokuwa akihojiana na Bwana Mtume Muhammad, alipokuwa akimdadisi Bwana Mtume Muhammad, alipokuwa akimuuliza maswali kem kem kede kede Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ni ndefu sana. Sehemu ya hadithi hiyo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Salman, walladhi nafsi biyadihi ya Salman indaha yugharu ala alghulam kama yugharu ala aljariyati albikr. Ewe Salman, katika zama za mwisho ninakuapia mimi mtume wako, ninakuapia kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, ya kuwa zitafika zama wazee, wazazi, badala ya kumwonea uchungu na wivu mtoto wa kike, ataanza kuchungwa chungwa na kuonewa wivu wa mtoto wa kiume, kama ambavyo mwanamwari anavyochungwa na kuonewa wivu. Leo tunakoelekea, watoto wa kike wanaweza wakawa salama zaidi kuliko watoto wa kiume. Kisha Bwana Mtume akasema, wayukhtabu lghulamu kama yukhtabu lmar'atu, zama zinazokuja mtoto wa kiume atakuja kuposwa kama mtoto wa kike anavyoposwa. Wayuhayyau kama tuhayyau lmar'atu, na mtoto wa kiume ataandaliwa, atavishwa veli, atapambwa kweli kweli kama vile bibi harusi wa kike anavyoandaliwa kwa mume wake. Ingia katika social media, mzungukeni, mwangalieni kwa Ulaya, mwanaume mzima anavaa veli bwana, anaolewa na mwanaume mwenzake. Hayo amekwisha yasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa Imam As-Suyuti fi Ad-Durr al-Manthur. Kama hili halitoshi, Bwana Mtume akasema watatashabbahu an-nisa'u birrijali, na zama za mwisho wanawake watajifananisha na wanaume. Wayatashabbahu ar-rijalu bin-nisa, na wanaume nao watajifananisha na wanawake. Hapa sasa chukua makapen, piga mstari mkubwa. Bwana Mtume anasema wayaktafi ar-rijalu birrijali wan-nisa'u bin-nisa, zitafika zama wanaume watatosheka kwa wanaume wenzao na wanawake watatosheka kwa wanawake wenzao.
Leo wanaume na urembo alionao mwanamke, Allah kamuumba akiwa na mwili mzuri laini, sensitive. Kwa waliooa wanajua habari hizi. Anaachana mwanamke, anamtafuta dume la mbegu ambalo limekomaa kweli kweli. Wanyama zama hizi wanaweza kuwa bora kuliko sisi binadamu. Hatujapatapo kumwona mnyama akikosea staili ile. Mbuzi naye ana matundu mawili, sehemu ya haja kubwa na sehemu ya kuzalia. Lakini beberu akimpanda mbuzi mwenzake hapeleki kule kwenye haja kubwa, anapeleka kule kule pa kupanda mbegu ili mbuzi mwingine apatikane. Zitafika zama wanaume watatosheka na wanaume wenzao na wanawake watatosheka na wanawake wenzao. Nini maana yake? Ndo hawa mashoga na wasagaji. Subhanallah. Chukueni basi matonge ya chakula pia penyezeni puani, kwa sababu kuna tundu baina ya pua na koo katikati. Kinachoingia puani unakihisi katika koo. Nyinyi si mnataka mambo yawe vice versa? Utasema shekhe haiji, na hilo pia haliji.